Kwambia mwanzo, endapo nitarudi awamu nyingine, sitarudi kwa lugha ya upole kama nilivyokuja mwanzo. Zuri binti Nyoka ameshapoteza kila kitu kwa sababu yako, na himaya yetu iko inaenda kuteketea.
Zuri binti Nyoka.
Na kama utafanikisha hilo jambo, basi itakufanya uishi na Zuri binti Nyoka bila mashaka yoyote, na yeye akabaki kuwa binadamu wa kawaida na sio nyoka tena. Na mimi sitoweza kuwafuatilia tena endapo ukilifanya hilo jambo, na utaishi vizuri na Zuri na utafurahia penzi lako.
Samahani mheshimiwa, ni jambo gani hilo? Hichi nacho kigagula kingine hiki.
ZURI binti Nyoka. ZURI binti Nyoka.
Kidi, niliamua kukaa mbali na maisha yako kwa sababu ya tamaa zako tu za kijinga. Kaka, naona hujanisahau. Naona unaendelea sana kuingia kwenye familia yangu na unanichokonoa sana. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu kaka. Tukio ulilonifanyia sio kwamba nimelisahau. Bado nalikumbuka vizuri sana. Sasa basi, mafuka yangu inabidi uelewe kabisa kwamba mimi na wewe tulishamalizana kitambo. Sio, unanielewa? Sitaki ujamaa na wewe. Kitu gani sasa kwenye maisha yangu? Kitu gani yani namaanisha?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila ninachoshangaa mimi, umepata ujasiri gani wa kunizuia mimi kifua changu ninapoenda nirudi nyuma? Umepata ujasiri kutoka wapi? Alafu nakumbuka mimi na wewe tushamalizana. Ila nashangaa leo umenishobokea. Hebu niambie, kuna shida gani na mimi?
Sasa wewe naona unataka kujizima data. Jordan unamjua vizuri kabisa usura yake jinsi alivyo. Sio, unanielewa kaka? Leo mimi sijaja kwa ajili ya kukuimbia taarabu, ila mbali nimekuja tu kukuonya na kukwambia. Mimi na wewe tulishamalizana. Kaa mbali na familia yangu. Kidi, kaa mbali na familia yangu. Kwa sababu tukio ulilonipiga bado linaniumiza sana kwenye moyo wangu. Achana na maisha yangu kaka, nini?
Halafu ujue ni wa pili kutoka kwenye familia yako. Alikuja mke wako kuniambia niachane na mdogo wako. Sasa hivi unakuja wewe shemeji mtu. Hebu nisikilize kitu kimoja. Yule shemeji yako ndio anayeleta shobo mimi. Na sio mimi kumletea yeye shobo. Hata siku moja siwezi. Nafikiri unamjua Kidi. Kidi mimi sijawahi kumshobokea mtoto wa mtu. Mimi muda wote nimenuna nafanya kazi zangu. Nadhani nakumbuka vizuri sana. Lile dili la mwisho mimi ndio niliokufelishia. Mimi nikishakuwa na pesa bro, sina ujamaa.
Sina urafiki na mtu, sina undugu na mtu. Kwa hiyo nikaamua nikukati mimi mzigo niondoke nao mwenyewe. Sasa nisikilize. Usinifuate mimi tu, mfuate na shemeji yako. Mimi sio mkosaji. Shemeji yako ndiyo mkosaji.
Kidi, unataka kusema kitu gani? Kwa sababu unataka kuniambia mimi mkango ananiletea umbea ndo nakufikishia hivyo, si ndio hivyo? Nisikilize nikwambie. Isulu unaijua vizuri. Nikichafuka unanijua vizuri. Mimi ni mtu wa kazi. Ukinipa kazi nitaifanya kazi yako kama inavyotakiwa. Sasa basi, kama umeamua ligi tutamalizana. Kwa sababu mimi na wewe sina muda wa kubembeleza. Hata siku hii, hata siku moja. Hilo limekuingia bila shaka eh?
Zuri, hivi ni kwa nini umeamua kuiangamiza himaya ya Zuri binti Nyoka? Kwa ajili tu ya mapenzi ya huyu mwanadamu. Na hali ya kuwa unajua kabisa himaya hii ya binti Nyoka ilijengwa kwa gharama sana, tena gharama ya damu. Zuri, hapo zamani ilimwagika damu ili kuhakikisha himaya hii inakuwa himaya yenye nguvu, na walifanya hivyo kuhakikisha himaya hii inatawala tawala zote za nyoka. Lakini umesahau Zuri, kwa ajili tu ya huyu mwanadamu, na kwa hiki ulichokifanya utalipa kwa damu, na kuhakikishia utalipa Zuri.
Mimi ndiyo malkia wa himaya ya Zuri binti Nyoka. Najua nini ninachokifanya. Tena nipo tayari kupoteza chochote kile, lakini sio kumpoteza huyu binadamu. Nampenda sana, na kwa yoyote atakayejaribu kumgusa, basi niko tayari kumwangamiza.
Zuri, naomba utambue jambo moja kuwa kama siku zote penzi la binadamu na nyoka haliwezi kudumu, na huyu mwanadamu ana mtu anayempenda na wala sio wewe Zuri. Na hata pete imekwisha kutabiri kuwa ipo siku atakupiga rungu la kichwa, na mimi kama sitakubali litokee hili, ni lazima nitamwangamiza.
Kaka, nisamehe sana kwa tabia zangu na maadili ambayo yasiokuwa sahihi. Ndugu yangu, kweli nimeamini asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfunza. Kwa hiyo leo najionea, pia najutia yote niliyofanya. Kaka, ulikuwa mtu ambaye unatetea sana maisha yangu. Pia ulikuwa unaniweka chini kuongea sana kuhusu tabia zangu. Ndugu yangu, kiburi, jeuri, dharau, vyote nilikuonyeshea. Nisamehe.
Kwanza nashukuru sana kulitambua hili. Ndugu yangu Salim. Laiti kama ungelitambua tangia asubuhi na pambazuka, huku tusingefika. Laiti kama usingevichukua vile vitu, yani pete na ile cheni, haya asingetokea. Na umesababisha mpaka shoga yako yule Ali kupotea. Hivi sasa ninavyokuambia hatumjui alipo, kama ni mzima au amekufa, hatujui.
Kaka, kama kukosea tayari nishakosea, na pia hatuwezi kubadilisha chochote kwa vitu vilivyotokea, na pia nina imani kila kitu kimeisha na mambo pia yatakuwa shwari kama zamani.
Huo usalama ambao unauzungumzia wewe bado, yaani ndio kwanza moto unawaka. Nilikupenda sana ndugu yangu, tena nakupenda na kujali sana, na ndio maana sikutaka upite katika njia ambayo ulikuwa unapita.
Nalifahamu hilo. Najua kama unanipenda ndugu yangu. Najuta siri na mimi kwa vitu nilivyokuwa navifanya. Kaka, nimeita paia paia nyingi sana mtaani. Watu wengi wananionyeshia vidole.
Sawa, sina jinsi, wewe ni dada yangu na tupo wawili, na nakupenda sana, tena nilikupambania mno ili nikuone tena katika macho yangu. Kwa kuwa umerudi na uko salama kabisa, mimi namshukuru Mungu. Ila nakwambia kitu kimoja tu, usije ukainua mguu wako hapa kwangu mpaka niamalize haya, ili tuwe na amani, dunia ikae katika amani. Alafu sasa ndio utatoka kuelekea kwako. Nafikiri umenielewa.
Nachimba kaburi hangali niko hai, huruma yangu ndo kama ni shimo kwangu, manyanyaso mitihani, minakosa amani. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, mama, Zuri binti nyoka.
Nilikwambia mwanzo, endapo nitarudi awamu nyingine, sitarudi kwa lugha ya upole kama nilivyokuja mwanzo. Zuri binti Nyoka ameshapoteza kila kitu kwa sababu yako, na himaya yetu iko inaenda kuteketea.
Nilishakuonya toka mwanzo. Ukitaka vita na mie, basi chezea moyo wangu au furaha yangu. Wewe ni kibaraka tu. Kwa nini upinge amri yangu?
Hapana Zuri, unapaswa kutambua kuwa wewe ni nani, na unapaswa kutambua kuwa huyu mwanadamu ni nani, kwa sababu hata pete imekwisha kutabiri kuwa atakuangamiza.
Sikujua kuwa wewe utakuwa ni msaliti utakayepita njia tofauti na tunayopita sisi. Tulikuamini sana, tulikuthamini katika himaya yetu, Lakini kumbe wewe ni mtu uliyepandikizwa.
Leo ni siku ya kulipia maumivu waliopitia wazazi wangu. Na wewe pia ulihusika katika kifo cha wazazi wangu. Usichokijua, mimi nilibaki kuwa hai. Utalipa kwa maumivu uliowapatia wazazi wangu. Mtalipa katika hili.
Oh, kumbe wewe ni mtoto wa yule msaliti niliyemteketeza kwa moto. Sikujua kama kuna kiumbe kipo hai. Sasa basi, na wewe nitakuteketeza. Mtaenda kukutana huko ahera magengeni. Kumbuka, usaliti dawa yake ni usaliti.
ZURI binti nyoka, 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 ZURI binti nyoka. Kuna muda huruma inapoza na kuna muda tawema unapoza, kubeba msalaba ambao hutoweza. Nachimba kaburi hangali niko hai, huruma